Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hawa wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je?
Mfuko huo unashirikisha wadau mbalimbali katika mambo yanayoendelea, katika mipango yake, katika mafanikio, katika changamoto, tukiamini kwamba katika yote hayo ukifanya kazi karibu na wadau ni rahisi kile unachotaka kifahamike, kitafika moja kwa moja. Lakini zaidi kwa vyombo vya habari ni kuweza kutusaidia kufikisha kile ambacho mfuko unakitekeleza, ulikitekeleza au una mpango wa kukitekeleza. Na kwa kuanza, nitaanza kuelezea tu kwamba hali ya mfuko kwa maana ya wanachama, sababu mfuko unaishi kutokana na wanachama. Tuko wapi? Tangu kikao chetu kilichopita tulikuwa wapi na sasa hivi tuko wapi? Na nini tunakiona changamoto na mipango ya serikali katika eneo hilo ni nini? Mpaka kufikia mwezi Juni mwaka 2022, mfuko unahudumia takribani wanachama 4,821,233 ikilinganishwa na milioni 4,550,000 kipindi kama hicho, yani mwezi Juni mwaka 2021. Kwa hiyo milioni 4,800,000 ni wanachama wachangiaji pamoja na wale wanufaika. Sasa hii inafanya kuwa kwenye asilimia 8 ya Watanzania wanaohudumiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Na kimsingi bado tunaona kama nchi hatujafika kule tunakotaka kufika, sababu lengo letu tunatamani kila Mtanzania awe na bima ya afya. Na sasa hivi ni asilimia 15 kwenye mfumo wa bima. Ina maana asilimia 85 leo hii wanapata matibabu kupitia bajeti kutoka mifukoni. Kwa kama mfuko, kama serikali, tunaona bado tuna kazi kubwa ya kufanya na kuna mipango ambayo inafanyika ngazi ya serikali kuona namna gani hili linakwenda. Lakini kama mfuko tunaendelea kutoa elimu ya bima ya afya kwa wananchi kwa kuelezea manufaa na faida ya kuwa na bima ya afya. Mbali ya kuandikisha wanachama hao ambao nimeelezea, tuna jukumu la kukusanya mapato kutokana na wanachama tuliowasajili. Kama mfuko tuna vyanzo vikubwa vitatu vya mapato: michango, uwekezaji pamoja na mapato yatokanayo na vyanzo vinginevyo. Kwenye eneo la michango nalo tumeendelea kufanya vizuri, sababu mpaka kufikia mwezi Juni kuna ongezeko la fedha zilizokusanywa. Mathalan, mpaka mwaka jana tulikuwa tunakusanya bilioni 489.4, lakini kwa hesabu tulizonazo mpaka sasa kabla hazijakaguliwa na CAG, maana baadaye CAG naye anakuja kukagua, tumekusanya takriban bilioni 529. Sasa hizi figa baadaye zikikaguliwa ndio tutakuja kusema kwa hesabu zilizokaguliwa, lakini kwa hesabu zetu tunaona tayari kuna ongezeko la fedha kwa maana ya makusanyo yatokanayo na michango ya wanachama. Hili linamaanisha nini? Ni kwamba kumekuwa na nyongeza ya michango, makusanyo mwaka hadi mwaka. Kwenye upande wa matumizi kama mfuko tuna matumizi ya maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kulipia matibabu. Sasa hili ni eneo ambalo linachukua sehemu kubwa sana ya fedha ambazo zinakusanywa na mfuko. Tunafahamu gharama za matibabu zinakuwa kila siku, siku hadi siku. Teknolojia ya kutambua magonjwa inabadilika kila leo na magonjwa mapya yanakuja kila leo. Kwa hiyo kwa ujumla wake eneo hilo nalo matumizi kwenye eneo la matibabu limeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, na ndio maana tuna jitihada mbalimbali sasa kuhakikisha kwamba eneo la matumizi linakwenda kupungua, kwa sababu ndio eneo ambalo linaangalia zaidi ustahimilivu na uendelevu wa mfuko. Katika kipindi kilichopita 21 22, tumeona bado magonjwa yale yasiyokuwa ya kuambukiza fedha nyingi inatumika huko. Kwa hiyo hapa panaonyesha sasa mwelekeo wa serikali ni sahihi Kuongeza jitihada kubwa kupambana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa, kwa maana non-communicable diseases. Mathalan, kwa mwaka uliopita fedha nyingi tumelipia kwenye dawa za saratani, na tunafahamu haya ni magonjwa ambayo yanatokana na lifestyles, vyakula tunavyokula, mtindo wa maisha tunaoishi. Tumelipa huko, lakini pia tumelipa kwenye gharama za kuchuja damu, dialysis, pale ambapo figo inaonekana haiwezi kufanya kazi kama ilivyotarajiwa, basi huwa kuna huduma ya dialysis ya kuchuja damu inatolewa. Kwa takriban bilioni 35.4 zimelipwa kwenye eneo hili. Kwa kifupi utaona magonjwa yasiyo kuambukiza yameanza kuwa ni mzigo mkubwa. Ni swala la kitaifa linazungumzwa, lakini na sisi kama mfuko kwa wanachama wetu tunaliona bayana kwamba sasa wanachama wetu wengi tunagharamia fedha nyingi kuelekea huko. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama mfuko sasa kuunga mkono jitihada za serikali katika kupambana na haya, sababu ikiendelea hivi ni wazi mzigo unakuwa ni mkubwa. Sasa kwenye vifurushi tumeendelea kupata changamoto kwamba mwitikio haujawa mzuri sana kama tulivyotarajia, bado wanaingia wachache. Na tukianzisha utaratibu sisi tunaanzisha kama elimu nzuri, tukisema kama vikoba. Yaani hapa tukisema tuna kikoba cha wahariri, tuna kikoba cha wakulima, tuna kikoba cha wanafunzi. Sasa kikoba hiki cha vifurushi kimekuwa na changamoto zake, sababu hawaingii kwa umoja wao na huna nafasi pa kuwabana sababu hawako katika umoja. Wahariri ni rahisi kusema jamani, wahariri mko wangapi? Tuko 100. Basi 100 wote mtakuja kwa umoja wenu. Wanafunzi shule hii wako wanafunzi wangapi? 500. Wote wanaingia. Kwa ni kikoba chao katika 500 tunaamini wakiumwa 100, 400 wazima, tunaendelea kutoa huduma. Sasa hawa wachangia kote kwenye shughuli zao za kila siku, hatujaweza kuwa na namna ya kuwafanya waingie wote kwa ujumla wao. Wanaingia wachache, kwa kikoba chao hakijawa na nguvu sana kama tulivyokitarajia. Ndio maana sasa mikakati ya makusudi inatakiwa kuimarisha kikoba hiki cha vifurushi. Kwa sisi kama mfuko tunayo namna ambayo tunakwenda nayo, lakini kama serikali ndio naona kundi hili likiwekewa ule utaratibu labda kusema kwamba waingie kwa lazima, tufungamanishe huduma zao. Yaani mfano huyu labda na biashara hawezi kupata leseni ya biashara mpaka awe na bima ya afya. Kama ni mfanyabiashara mkubwa anachukua vitu China, basi hawezi kupata passport, hawezi kupata visa kwenda huko, lazima awe na bima ya afya. Kama ni mtalii, basi anavyokuja lazima. Sasa ndio hayo tunafikiria kwa siku zijazo, lakini kwa sasa kasi ya usajili kwenye kundi hili bado imekuwa ni changamoto, lakini kama mfuko tunaendelea kujipanga kuona namna bora ya kuweza kujumuisha. Sasa kutokana na uchache wao, sababu mnavyokuwa wengi ndio nguvu kubwa kwenye bima ya afya, hasa hii ya umma kama tunayosimamia NHIF. Kwa kutokana na uchache wao, unakuta sasa kasi ya ukuaji wa huduma na manufaa nayo inakuwa ni ndogo. Mathalan, mtu analipia 192,000 na huyu unakuta tayari ni ana tatizo fulani, sema labda figo, nimetoa hesabu za figo hapo nyuma. Unamsajili umpe na huduma za figo, analipa 192,000 kwa mwaka, lakini matibabu yake ni zaidi ya 250,000 kwa session moja, sio kwa wiki, maana kwa wiki inaweza kuwa session 3 au 4. Sasa kutokana na hilo limeanza kuleta malalamiko kwamba sisi wa huduma hizi wa utaratibu huu hatupati 1 2 3 4 5. Kwa suluhu yake ni watu wengi zaidi wajiunge. Na nitumie fursa hii kuwaomba wanahabari basi mtusaidie kusambaza habari kwamba Watanzania tukiwa wengi kwenye mfumo wa bima ndivyo tunakuwa na nguvu. Nchi nyingi za wenzetu zimeendelea vizuri sana kwenye sekta ya afya, kwenye huduma za matibabu, sababu wengi zaidi wako kwenye mifumo ya bima ya afya. Leo tukizungumza Rwanda, zaidi ya 90% ya wananchi wote wako kwenye mfumo wa bima ya afya. Tukizungumza nchi za Uingereza, tukizungumza Marekani, tunafahamu wengi tukisafiri kwenda huko, huwezi kuingia mpaka uwe na bima ya afya. Kwa hiyo wingi wao kuingia zimeshusha hata gharama za matibabu mahali pengine. Kwa hiyo nitoe rai tu na kuomba tuendelee kuhubiri habari njema za bima ya afya, kwa sababu ndio namna pekee ambayo imethibitika kuweza kuwasaidia wananchi kupata huduma stahiki na endelevu, Na kuimarisha mfumo mzima wa utoaji wa huduma za afya mahali huko, kitu ambacho natamani sisi kama nchi tuweze kufika huko. Eneo jingine ambalo nilizungumzia ambalo pia limekuwa na sintofahamu kidogo ni kuhusu utaratibu wa malipo kwa watu wa huduma. Ni kweli sheria inatutaka ndani ya siku 60 tuwe tumeshalipa. Na baada ya mwisho wa mwezi kuisha inamtaka mtoa huduma awe amewasilisha madai yake, ana siku 30 baada ya mwezi ule aliotoa. Mathalani ametoa huduma mwezi wa pili, inampa siku 30 za kuandaa bili yake. Ina maana mpaka mwezi wa tatu tarehe 30. Alafu inatupa sisi siku 60 za kuchakata madai hayo. Na kwa nini tumepewa siku 60? Ni kuhakikisha kwamba kama mfuko tunalipa fedha halali kwa huduma halali iliyotolewa. Sasa kuna mahali pengine tumefanya vizuri, tumelipa zaidi hata siku chini ya siku 40, siku 35. Lakini kuna mahali tumelipa zaidi ya siku 60. Na mahali zaidi pale ambapo tunaona kuna viashiria vya madai ambayo si safi, lazima tutumie muda mrefu zaidi, sababu hizi ni fedha za umma. Ukisema tu tunagawana kama njugu, kuna mahali tukifika tutashindwa kuendelea. Kwa kuna baadhi ya madai yanakuwa na walakini, hayo yanatutaka tutoke twende mpaka site kujiridhisha. Kuna wakati tunawatafuta mpaka wanachama kujiridhisha, je, ulipata huduma hizi? Ndio maana utaona sasa tumeweka mpaka utaratibu, ukienda hospitalini tu unapata message, kadi yako inatumika, kadi yako imetumia shilingi fulani. Yote ni kushirikisha mwanachama wetu na wewe uone kwamba hivi ni kweli nimetumia milioni 5 leo. Na ukiona kwamba si sawa, tunasema piga namba hii. Ukitupigia sisi tunaanza kutrack na kujua haya. Kwa kuna wakati ni kweli tumelipa zaidi ya siku 60, lakini si lengo letu kulipa kuchukua muda mrefu, sababu tunafahamu watu wa huduma wanahitaji nao wapate fedha ili waweze kuendeleza kutoa huduma. Tunaona ni wazi kituo ambacho kina kuwa na utaratibu wa kuwa na wizi, sio kwamba kinahatarisha uendelevu wa mfuko, lakini pia kinahatarisha kwa upande mwingine afya za wanachama wa mfuko na Watanzania kwa ujumla. Mathalan, kituo kinatamani, nimesema hapa tunalipa bilioni 250 kwenye dawa, kinataka nacho kipate fedha nyingi kwenye uuzaji wa dawa. Ni rahisi kubambika dawa kwa mwanachama. Sasa lazima tuje tujiridhishe, je, hizi dawa kulikuwa na ulazima wa kutoa? Sababu wakati mwingine tunakunywa hizi dawa ndio baadaye tunakuja kuanza kutibu figo, sababu ni sumu zinaingia mwilini. Kwa sisi kama mfuko, jukumu letu ni kuhakikisha tumelipia huduma halali zilizotolewa kulingana na miongozo iliyopo. Tukimaliza tukaona hizi huduma sio halali, sisi lazima tuzichukue fedha za umma tuzirudishe. Lakini hilo zoezi haliishii hapo. Tunarudi wizarani, maana wizara ndio mwenye dhamana ya afya. Tunaomba bwana, vituo hivi tumebaini vina utoaji wa huduma ambao hauendani na hapa tumeibiwa. Sasa wizara itafanya clinical audit kujiridhisha na huduma zinazotolewa. Lakini tatu, tukumbuke hizi ni fedha za umma. Vipo vyombo vinavyosimamia matumizi ya fedha za umma. Kwa pale vyombo vya serikali vya usalama navyo vitaingia kuingia kwenye utaratibu wake. Kwa ni zoezi ambalo hakuna namna, lazima tuliendeshe. Duniani kote mifuko ya afya ya bima kama hii ya kwetu hata ya binafsi inakumbwa sana na changamoto ya fraud. Kwa sisi hatuko salama. Ndio maana na sisi ni wakali sana kwenye fraud. Tukikuta kituo kinafanya fraud, kwa kweli hatukifumbii macho. Na katika hili nishukuru sana wizara na serikali imekuwa bega kwa bega na mfuko kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanaoingiza mfuko kwenye vitendo hivi basi vinashughulikiwa. Na nitoe rai sasa kwa watoa huduma, tuzingatie matakwa ya mkataba, tuzingatie miongozo. Mheshimiwa Rais amesema juzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, afya ni huduma na sio biashara. Katika kipindi kilichopita 21 22, tumeona bado magonjwa yale yasiyokuwa ya kuambukiza fedha nyingi inatumika huko.
Kwa hiyo hapa panaonyesha sasa mwelekeo wa serikali ni sahihi kuongeza jitihada kubwa kupambana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa, kwa maana non-communicable diseases. Mathalan, kwa mwaka uliopita fedha nyingi tumelipia kwenye dawa za saratani, na tunafahamu haya ni magonjwa ambayo yanatokana na lifestyles, vyakula tunavyokula, mtindo wa maisha tunaoishi. Tumelipa huko, lakini pia tumelipa kwenye gharama za kuchuja damu, dialysis, pale ambapo figo inaonekana haiwezi kufanya kazi kama ilivyotarajiwa, basi huwa kuna huduma ya dialysis ya kuchuja damu inatolewa. Kwa takriban bilioni 35.4 zimelipwa kwenye eneo hili. Kwa kifupi utaona magonjwa yasiyo kuambukiza yameanza kuwa ni mzigo mkubwa. Ni swala la kitaifa linazungumzwa, lakini na sisi kama mfuko kwa wanachama wetu tunaliona bayana kwamba sasa wanachama wetu wengi tunagharamia fedha nyingi kuelekea huko. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama mfuko sasa kuunga mkono jitihada za serikali katika kupambana na haya, sababu ikiendelea hivi ni wazi mzigo unakuwa ni mkubwa. Maboresho hayapingiki. Kila mara lazima tukae chini tuangalie huduma zinakwendaje, soko linakwendaje, tunafanya maboresho. Na ilianza tangu siku ya kwanza mfuko unaanza. Tulianza na watumishi wa umma, tukaboresha, tukachukua kila mtu. Ni maboresho. Tulianza na vituo vya serikali tu. Tukaona uhitaji upo, ushirikishaji wa sekta binafsi, tukajumuisha na sekta binafsi. Tulianza na dawa 9 tu. Lakini kila leo dawa zinaibuka, tumejumuisha dawa nyingi sana. Zaidi ya karibia takriban dawa 1000 tunazo sasa hivi. Tulianza na vipimo vichache. Siku zinaenda zikaja MRI, zikaja CT scan, tukazijumuisha. Kwa maboresho kwenye mifuko hii ya bima afya hayakwepeki. Mwezi wa 5 tuliamua kuboresha eneo mojawapo la upatikanaji wa dawa. Sisi kama mfuko, baada ya kuona kwamba serikali imejipambanua sasa kwamba bajeti ya dawa imeongezeka, dawa zinapatikana vituoni. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu akatutaka mara moja tuhakikishe wanachama wanapata dawa vituoni. Tukafanya survey yetu, tukaona kweli dawa zipo za kutosha. Kwa haraka na sisi tukafuata utaratibu wetu, tukawashirikisha wadau wetu, tukaondoa utaratibu wa mwananchi kufuata dawa. Akitoka hospitali anaambiwa nenda duka fulani. Kwa kweli maboresho hayo ni maboresho chanya. Ingawa ukiyasikiliza kwenye engo nyingine yanakuwa ni kama maboresho ambayo sio chanya. Mara nyingine tukizoea kwenye utaratibu wa shida, tunaona ndio utaratibu. Yaani ile kwenda hospitalini afu naambiwa nenda kachukue dawa Konga Pharmacy, iko kilomita 10. Yaani unaingia kwenye gari happily unafuata dawa. Unaona ni utaratibu. Lakini hospitali ni one stop center. Takiwa uingie, umwone daktari, upate vipimo, daktari ajue unaumwa nini, akuandikie dawa, urudi nyumbani na dawa zako. Tulifanya analysis, wanachama wetu walikuwa wanateseka sana. Mwanachama ametoka mbali huko Mbeya, wapi si Makete. Anasema Makete sababu ndio kwetu. Anatoka huko, anatua Dar es Salaam pale Mbezi. Anaenda hospitali X. Baada hapo anaambiwa dawa utaenda, anaenda hospitali labda yuko Ilala kule. Anaambiwa dawa utakuja kuzipata Kinondoni, Mwenge. Sasa kwa sisi ambao tunasema nitapitia on my way back home, tunaona ni maisha ya kawaida, si ndio? Lakini mchukue huyu mtu aliyetoka mbali anakuja hapa anaambia hebu nenda pharmacy fulani, iko kilomita 7-8. Kulikuwa na usumbufu, lakini hakukuwa na malalamiko sababu ukizoea shida unaona ni utaratibu. Lakini serikali ikasema hapana, ifike wakati watu wote wapate dawa sehemu moja. Utakumbuka zamani taasisi za umma binafsi wote walikuwa wanaamua wanaenda popote unataka. Lakini mwaka 2016 tulikuja na mipango yetu ambayo tuliweza kuitengeneza na tukaweza kuvutia taasisi nyingi za umma pamoja na binafsi kuingia kwenye mfuko wa taifa wa bima afya. Na mpaka leo taasisi zote za umma tunazo, taasisi nyingi za binafsi tunazo.
Kwa hiyo niseme tu, maana kuna mahali imetajwa kana kwamba hizi taasisi zimevutwa kwa lazima au kwa nini. Hapana. Tumejitahidi, nimesema hapa, kuunda package kulingana na kila mtu anachokitaka. Hatujawa na kitu kimoja kinachofanana. Kwa hiyo yeyote anayetaka aje leo, tunakaa chini naombe, au unataka nini? Nataka watumishi wangu wakipata tatizo wafanyiwe hivi 1 2 3. Ni jukumu letu sisi kama wataalamu kufanya hivyo. Kwa hiyo nishukuru sana taasisi binafsi na za serikali zote kuendelea kuwa pamoja na sisi, na niseme tu kama mfuko tutaendelea kutumia utaalamu wetu wote kuhakikisha kwamba wanaendelea kuridhika na huduma tunazozitoa, wanaendelea kufanya kazi na sisi ili mwisho wa siku basi wawe na uhakika wa matibabu ambayo wanayapata na waweze kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Bei tunazozitoa hizi lazima tushirikishe wadau, lazima mshirikishe mtoa huduma. Sasa hivi orodha ya dawa tunazozitoa na tuzigharamia ziliidhinishwa mwaka 2016. Ni kweli zimepitwa na wakati, na hii ni mwaka 2022. Lakini tangu kwa mfuko wetu kila baada ya miaka 3 lazima tuboreshe orodha ya dawa. Kabla 2016, 2013 tuliboresha. 2019 tulianza mchakato wa kuboresha, lakini watoa huduma wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kutuchelewesha kutekeleza hili. Tumekaa vikao 2019, tukaenda 2020, tukaenda 2020. Tumekuwa na miaka 3 hadi 4 ya majadiliano ya bei ya dawa na huduma, ambayo sasa imefika mahali tunaelekea kuanza kutekeleza. Kumekuwa na uwakilishi, wameshiriki kwa uwakilishi, lakini tunafahamu kila siku mambo yanabadilika. Mkataba wetu unatutaka miezi 3 kabla ya kutekeleza bei ya dawa mpya, lazima tuwashirikishe wadau wetu wote ambao katika hili ni watoa huduma. Tayari tumeshawapelekea notice ambayo ina serve kwa miezi 3. Kama kuna lolote, kuna nafasi ya majadiliano hapa katikati tutayafanya, lakini matarajio ni kwamba ifikapo mwezi wa 11 tarehe 1 tutaanza na bei mpya ambazo zita reflect uhalisia. Sasa unapofanya maboresho ya dawa, bei za dawa, kuna kuongezeka au kupungua. Kwenye mfumo wa utengenezaji wa dawa, anayevumbua dawa mwanzoni anapewa haki ya yeye mwenyewe kuuza dawa hiyo, lakini baadaye wengine wote wanaruhusiwa kutengeneza hiyo dawa. Na ndio maana ukuta dawa kama paracetamol kuna Shelado, si nini, inakuwa na majina mengi tu, yanaruhusiwa yote kutengeneza. Na pale ushindani kwenye soko unashusha bei ya dawa. Kwa kuna maeneo ambayo dawa zinakwenda kushuka bila kumwathiri mwanachama kupata huduma. Lakini kuna maeneo ambayo ni kweli sasa hivi kuna vita zinaendelea, kuna corona, kuna maeneo ambayo gharama kweli zimepanda. Kwa na sisi tumekwenda kuongeza kwenye maeneo haya. Sasa mara nyingi mjadala hapo unakuwa ni kwamba kana kwamba maeneo yote bei ziendelee kupanda tu. Kwa hapo ndio ambapo bado tunahitaji majadiliano zaidi na wenzetu kuja na bei ambazo ni halisia. Sababu tukumbuke kwamba NHIF bahati mbaya asilimia 8 tu ya Watanzania kwa NHIF. Tukiacha hizo bei zikapanda, kuna asilimia 92 wako nje ya mfumo wa bima ya afya. Tutaleta inflation kubwa sana kwenye huduma za afya nchini. Kwa lazima zisimamiwe. Lazima tuziangalie kwenye uhalisia wake. Kuna mmoja anataka kutengeneza faida, lakini sisi kama taasisi ya umma tunaangalia kwa majicho mapana zaidi upatikanaji wa huduma. Lakini wizara inaangalia kwa mapana zaidi kwa sababu yenyewe ina jukumu la kusimamia upatikanaji wa huduma kwa wanachama na wasio wanachama. Kwa hiyo tunasimamiwa na wizara katika hili na kuhakikisha kwamba bei zinakuwa ni halisia, zisimkandamize mtu wa huduma wala zisimnufaishe zikapelekea kundi jingine kupata madhara zaidi. Eneo jingine ambalo pia niligusia kidogo ni la uhai na uendelevu wa mfuko. Sababu kuna mahala pia tumeona inasema kwamba mfuko unakufa, mfuko unafilisika, inaleta taharuki.
Mfuko unaendeshwa na sayansi, kuna sayansi yake nyuma yake, inaitwa actuarial valuation. Inafanyika kisheria kila baada ya miaka 3. Mara ya mwisho tulikuwa nayo mwaka 2019. Na sasa hivi mwezi huu mwishoni tunapokea taarifa ya evaluation ya mwaka 2022. Kwa hiyo sayansi yake inaonyesha mfuko bado ni imara na una uwezo wa kuendelea. Sasa unaposema mfuko utakufa baada ya miaka 3 au mitano mingapi, kunakuwa na assumptions nyuma yake. Mfano leo hii ninasema mfuko utakufa baada ya miaka 2 endapo serikali itaacha kuchangia. Lakini moja kwa moja tunaona jitihada za serikali kwa zaidi ya miaka 7 haijawahi kuwa na deni, inachangia kwa wakati. Kwa hiyo endapo ile isipoangaliwa inaonyesha kana kwamba sasa mfuko survival wake ni mwaka mmoja au miaka 2 tu. Sasa lazima niseme hili sababu mfuko na sayansi yake ya kupigia hesabu, sayansi yake inafanyika. Tarehe 30 mwezi wa 8 tutapata matokeo ya sayansi hiyo kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Tutarudi kuwaambia wanachama thamani halisi ya mfuko wao. Na hata akija CAG anakagua na kuona kweli mfuko unaenda na anashauri nini cha kufanya. Kwa hiyo niondoe hiyo taharuki tu kwamba mfuko unakufa. Mwingine anaanza kusema sijiunge NHIF leo itakufa. Hapana. NHIF bado ina fedha za kutosha kuhudumia wanachama wake, na sayansi iko wazi na inaonyesha kwamba ustahimilivu ni mkubwa, na sisi ni jukumu letu kuhakikisha wananchi walio wengi wanaingia kwenye mfumo wa bima ya afya. Na hapa zaidi nizungumzie mikakati ya serikali sasa kuhakikisha wananchi wengi zaidi wanaingia, sababu umoja wetu ndio nguvu yetu hapo baadaye. Kwa jitihada zinazoendelea zinazidi kuimarisha uhai au zinatoa promise nzuri kwenye eneo la uhai na uendelevu wa mfuko. Kuna kingine pia kimejitokeza hivi karibuni kinazungumzia kuhusu usimamizi na udhibiti wa mfuko. Inaonekana kana kwamba mfuko tunaamka asubuhi tunaamua jambo letu. Hapana. Mfuko huu uko chini ya Wizara ya Afya na unasimamiwa na waziri mwenye dhamana ya afya. Katika kila tunachokifanya lazima kipate idhini na baraka za wizara husika. Kwa hiyo kumekuwa na hitaji la kuwa na mdhibiti wa bima nchini, bima za afya. Tunaye TIRA anasimamia hizi bima nyinginezo. Kwa hiyo serikali inaangalia sana namna bora ya kuweza kuwa na mdhibiti atakayesimamia huduma hizi zote, kama ni TIRA au ni mwingine ni sawa. Na hili ni kilio cha wenzetu watoa huduma, lakini na sisi ni kilio tunatamani. Sababu leo hii tunabishana kuhusu dawa hii. Walitoa mfano wa paracetamol, chombo kimoja kiliandika paracetamol, mtoa huduma anataka iuzwe X, sasa anataka iuzwe shilingi 7. Sisi tunasema shilingi 5. Hawepo mtu wa kusema paracetamol iuzwe shilingi 6. Ili tusio na mvutano huo. Tunaona kwenye sekta ya nishati tuna EWURA, si ndio? EWURA akishasema bei ya mafuta nchini sasa hivi petroli Kigoma itauzwa shilingi X, hakuna mjadala, ni kubadilisha kibao na kuweka kiasi ambacho kinauzwa. Kwa kwenye eneo hilo tunaamini kwamba itakuwa ni ya msaada. Kwa hiyo serikali imeshaanza, imeliona hilo kwamba ifikapo siku si nyingi itakuja na utaratibu mzuri wa usimamizi wa huduma za bima za afya nchini. So NHIF tu, huduma za bima ya afya. Tukisema huduma za bima ya afya, itamsimamia mwanachama, itamsimamia mtoa huduma, itamsimamia mnunuzi wa huduma ambaye ni shirika la bima ya afya.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.